Lakini Mungu ni nani, my friends? Mungu ni wa ajabu. Na bado, na bado, na bado, na bado. Si namna hiyo. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Jesus Winner, yale Mungu ametupangia kwa kilimo, Mungu ametusaidia, ametupatia mvua. Kanisa hii liliomba na makanisa mengine, Mungu akatupatia mvua, tukawa na chakula, mahindi ikakuwa kuzidi, sukari ikakuwa kuzidi, chai imepanda, kahawa imepanda. Mungu ni wa ajabu. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba tutazidi na kuzalisha kwa wingi kwa sababu Mungu anapenda hivyo. Tumezalisha mahindi zaidi, tumezalisha sukari zaidi, tumezalisha kahawa zaidi, tumezalisha majani chai zaidi, na mapato yetu imeongezeka. So we are trusting God for our nation. Na kwa sababu kuna watu walikuwa wametuwekea mitego mingi, kwanza mimi, mitego mingi, asipoangukia hapa ataangukia pale, asipoangukia hapa ataangukia pale. Mpaka leo ukisoma gazeti ya leo, wanasema huyu Ruto ni mjanja. Mimi nawaambia mimi si mjanja, ni neema ya Mungu, na kwa sababu namwamini Mungu, sio ujanja. Ati kwa sababu nimeruka mtego hii, nikaruka mtego ile, nikaruka mtego ile, wakasema eti mimi ni mjanja. Hapana, ni kwa sababu nafanya ile Ibrahimu alifanya, alimwamini Mungu. Hata kama mambo yalikuwa magumu namna gani, alizidi na kumwamini Mungu. And I am telling them, it is not what you are saying, it is God's favor upon our nation. Na watu wa Jesus Winner, mimi nawapenda sana because you are patriotic about Kenya. Munaombea nchi yetu, munapenda taifa letu. Tunaweza kuwa na maoni tofauti hapa na pale, lakini Kenya hii ni nyumbani kwetu sisi wote. And Bishop Mwai, continue to pray for Kenya. It is our country. Continue to encourage the people of Kenya to love their country and to believe in their country. Jameni, we must believe in our country. We must believe in ourselves. And we must believe and love our nation as we trust God kutusaidia kupeleka nchi yetu mbele. Sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nitaketi chini na viongozi wetu wa Nairobi. Tumekubaliana tuko na miradi mingi Nairobi hii ambayo inaendelea. Wiki moja hivi tutakuwa huku Ijumaa hii kwa mapenzi ya Mungu tuna launch ile project kubwa ambayo itaajiri vijana zaidi ya 50,000 hapa Nairobi hii Ijumaa.